Naam, uhali gani Mtanzania, uhali gani mwananchi mwenzangu? Karibu Super TV. Kazi ya Super TV ni kukuhabarisha tu na matukio yote yanayohusiana na klabu ya soka ya Yanga Afrika. Sisi tunakusogezea mlangoni mwako. Leo hii bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Wema Yanga baada ya kusikia alipata ajali, lakini leo hii sisi kama Super TV tumekuja kuweza kufahamu ni anaendeleaje baada ya kupata ajali, lakini si tu kuendeleaje juu ya mstakabali mzima wa klabu yake ya Yanga pamoja na tetesi zinazojiri kunako klabu ya soka ya Yanga. Ni naye Wema Yanga, naye pia alikuwa na haya kuzungumza. Habari yako Wema?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Pole kwanza, tulipata taarifa bwana, sisi kama Super TV ulipatwa na ajali. Unaendeleaje kwanza kwa sasa hivi? Kuna baadhi wanakutazama wanataka kufahamu hali yako kwa sasa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Naendelea vizuri, nimerecover. Kwa nitaendelea na majukumu yangu ya kila siku, lakini pia nitaendelea kushabikia timu yangu. Kama mlikuwa mnioni basi nitarudi. Nimerecover, niko fit ya.
Okay, tukiachana na hiyo kurighava yote tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mtu ambaye mwenye kukupa uhai siku zote. Tunasema Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa uhai, basi akiamua kufanya jambo hakuna aweza kupinga. Klabu ya soka ya Yanga wamemaliza uchaguzi wao, lakini si kumaliza tu peke yake. Engineer Hersi Said ameteuliwa kuwa kama rais wa klabu ya soka ya Yanga. Una lipi labda la kuzungumza ukiwa kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga?
Nikiwa kama shabiki nimelipokea kwa mikono miwili. Nimefurahi sana sana sana. Nimpe pongezi tu engineer kwa ushindi mnono ambao umeupata. Lakini pia tunajivunia kupata rais kijana kama yule, na naamini tutegemee tutakuwa top always. Yeah.
Rais kijana, rais wa watu, rais wa mabingwa wa nchi. Namzungumzia Engineer Hersi Said. Ameahidi mambo mengi sana, hususan kabisa kutekeleza swala zima la uwanja, kushusha si wachezaji tu peke yake bali ni vyuma vya kukata na shoka ndani ya ligi kuu pamoja na ndani ya michuano mingine yote tunaita michuano Champions League, CAF Champions League. Ameahidi kushusha vyuma, lakini tukibaki kwenye issue nzima ya usajili bwana, tunaona vyuma vinashuka kweli kweli.
Yeah, vyuma vimeshuka na vinaendelea kushuka. Umeona kina AZIZI Ki na wengine. Usajili ni mzito. Sisi tuna point. Kama ni nazi tukichuja basi tunachukua tu tui, alafu machicha na mengine tunaachia wenzetu ambao wanakoteza okoteza.
Kwa hiyo ndugu zetu sasa hivi
Sasa hivi wanaishi wanakoteza okoteza tu. Watu wachie si matui. Na sisi tumejipanga vizuri kama mlivyoona. Pia kama mlivyomsikia rais wetu ameahidi mengi na anatekeleza. Sio tu ameahidi afu tunasema mbona aliahidi na nini, anaendelea kutekeleza. Yeah.
mabingwa wa Tanzania, ninawazungumzia Yanga Afrika, wanaenda kushiriki michuano mikubwa maarufu kama CAF Champions League. Nafasi ya Yanga kwenye michuano hii mikubwa unaiona, wanaweza wakapiku ile stage ambayo Simba wamebaki?
Yeah. Sio kwa ile stage ambayo Simba amebaki. Walikofika Simba, sisi tutachukua kabisa taji. Kwa tunachokifanya na kinachoendelea, usajili unaona ni mzito mpaka majirani wanashtuka. Kwa ni nini hichi? Mbona kama tunaenda kufuzu kombe la dunia? Ndivyo ilivyo. Tunasema tulianza vizuri lakini tunasema aluta continue. So yajayo yanafurahisha. Yeah.
Return of the Champions. Hii huenda ikawa ni kauli ambayo tunawaambia na magwiji wengine wa soka ya kwamba mwananchi anarejea.
Yeah, ukisema the return of the champion, hatuongei tu. Tunamaanisha tumeanza kama tulivyosema, lakini sio mwanzo, tunaendelea. Na kama ulimnoti rais amesema mpaka 2030, na sio tu 30, tutaendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo wengine ambao wanasubiri ushindi tutaendelea kusubiri sana. Na nawaza mpaka nasema hii sasa ligi inakuja ya ndani ya nchi inakuwaje? Sisi tutakuwa tunaonea tu. Yaani tunaenda uwanjani kuchukua pointi, sio tunaenda kushindana. Yeah.
Kwa hiyo msimu unaofuata unataka kuniambia NBC 2022 2023 ni bado mwendelezo uko pale pale. Kama tulianza pasipo kufungwa, basi ni mwendelezo ule ule. Unaweza tukamaliza tena pasipo kuruhusu hata sare msimu unaokuja.
Yaani hiyo iko wazi. Iko wazi kabisa. Tukienda tunaenda kuchukua pointi zetu, tukirudi nyumbani tunaenda kuhesabu tu. Hiyo.
Nafasi ya Yanga unaiona wapi michuano mikubwa maarufu kama CAF? Hayo yalikuwa ni mahojiano ambayo tuliweza kupata nafasi kuzungumza na Wema kama alivyozungumza na kumpongeza rais wa Heshima rais wa Yanga Afrika si mwingine Engineer Hersi Said. Pia penyewe pia vile vile aliweza kumpa pongezi Haji Sunday Manara, semaji la mabingwa. Kumradhi, anaitwa Haji Sunday Manara, semaji la mabingwa. Kuna kauli moja alizungumza akasema, ukitaka ili apokee simu yako muite semaji la mabingwa, usimuite Haji Sunday Manara. Hiyo ni heshima tu kwa kumpa semaji la mabingwa. Lakini pia vile vile ulikuwa nami kiungo machachari, niite nambari 8. Ukinipeleka kushoto na kaba, ukinipeleka kulia na kaba, si mwingine ni mimi Derek David Kahimba. Bwana Super TV. Ngoja kwanza nicheke. Nisogezee Yanga yangu wewe.